Harmonize ametangaza kuahirisha mpango wake wa kugombea ubunge huko kwao Tandahimba, Mtwara. Anasema kwamba kwa sheria zilivyo za bunge anajiona kabisa hatoweza kwa sababu kuna baadhi ya vitu hatoruhusiwa kuvisema ama kuvifanya. So ameandika, nimepitia sheria za kamati ya maadili ya chama na bunge, simuoni Konde Boy kwa ninavyoona, hata kusema bombo clat sitoruhusiwa. Ninawapongeza wana CCM mliojitoa kutangaza nia za kugombea nafasi tofauti tofauti, especially vijana. Dini yenye wafuasi wengi ujue inakubalika. Tandahimba, chagueni kiongozi bora atakayemsaidia rais wetu miaka 5 ijayo. I am hungry for the Grammy and more success music. Ameweka 30 inshallah maybe, akimaanisha kwamba 2030 maybe anaweza akafikiria kugombania. Hashtag best couple featuring King Rudy link on bio. So anasema kwamba kutokana na sheria za bunge na chama zilivyo, hatoruhusiwa kusema ile misemo yake, maneno yake ya bombo clat na maneno mengine. Kwa hiyo hii imemfanya aone kwamba no, bado ana njaa ya kuitafuta Grammy, kwa hiyo hawezi kuingia kwenye politics ama siasa, na ameamua kujiondoa rasmi baada ya kutangaza yeye mwenyewe kuwa ana mpango wa kugombea huko kwao Tandahimba. Kwa sasa mpango huo umefutika. Anasema labda 2030 atafikiria kufanya hivyo, ila kwa sasa focus yake ni kwenye muziki na kuitafuta Grammy kwa sababu ya sheria ambazo zitambana za bunge pamoja na za chama. So yeah, watu wengi wamekuja kwenye comments hapo wanacheka na nini. Unafahamu tena Harmonize amekuwa ni mtu wa kuandika vitu ambavyo controversial muda mwingine na mambo kama hayo hapo. Ingawa baada ya kutangaza kuwa anagombea ubunge, watu wengi walidhani yuko serious kweli anataka kuingia kwenye ubunge, lakini kumbe anasema kwamba hapana, amepitia sheria za maadili na akaona hatoweza, hamuoni Konde Boy akiingia kwenye mambo hayo kwa sababu atakuwa limited kufanya baadhi ya vitu. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.